Wagosi wa Kaya versus Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam. Mbele yenu hapa tunao walimu wa timu zote mbili. Hapa tunaye mwalimu wa timu ya Simba Sports Club, Mwalimu Selemani Matola, pamoja na mchezaji. Tumkaribishe mwalimu, kama mwalimu aelezee yeye kama mwalimu amejiandaje dhidi ya mchezo wao wa raundi ya 18, mchezo namba 142 utakaochezwa siku ya kesho. Mwalimu, karibu.
Ya, asante sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika salama kabisa Tanga baada ya kutoka Morogoro. Ya, kiukweli tumejiandaa na mechi ya Coastal ambayo itakuwa kesho Jumamosi. Siku zote tunajua Coast anapokuwa nyumbani anakuwa ni timu moja ngumu sana, na ukiangalia katika game zao mbili hizi kidogo wamekuwa wakifanya vizuri. Tuna imani itakuwa ni mechi ngumu na mechi ya ushindani kabisa. Sisi kama Simba tumeliandaa, tunalijua hilo kwamba haitakuwa mechi rahisi, pamoja na ugumu na ubora wa Coastal Union waliokuwa nao. Tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho hapo Jumamosi.
Karibu.
Mwalimu, mchezo uliopita mmepoteza dhidi ya Mtibwa, ni kama password yenu imeonekana kwenye safu ya ulinzi. Nini ambacho mmekirekebisha kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, nafikiri tumepoteza game iliyopita, kuna makosa yalifanyika kama walimu, tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha sehemu ambayo makosa yalipofanyika. Tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kocha, katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons tulimwona Inonga alipata majeraha. Vipi atakuwepo katika mchezo wa kesho na vipi hali yake?
Ya, kiukweli ni kweli Inonga aliumia na aliumia enka, na mpaka sasa hatujapata majibu sahihi ni muda gani atakuwa yuko nje, lakini hatakuwa ni sehemu ya mchezo wa kesho, na aliweza kusafirishwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo zaidi vya nini kinacholeta tatizo.
Tumeshuhudia msafiri na Onana kwa Morogoro, lakini pia mashabiki wategemea uwezo wake kwenye mchezo wa kesho.
Ya, wachezaji wote wako kambini na wote tumesafiri nao, ni kasoro Inonga, kwa maana ya wote wako mazoezini na Onana tayari kishaanza mazoezi na wenzake. Kwa hiyo swala la kucheza kutokucheza ni swala la benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani kutokuanza.
Asante. Basi wanahabari, hayo yalikuwa.
Sana ndugu yangu. Kwanza nataka kurudisha Mungu shukrani kwa haya. La kwanza nataka kulipongeza Simba kwa kuqualify katika quarter finals ya Champions League. Number 2, ukiangalia timu ambalo Simba wanapatana nalo linaitwa Mamelodi Sundowns. Hilo ni timu ambayo watu wengi walikuwa wanalienzi kwa Afrika, lakini ukiangalia Simba wamejipanga vizuri na wamekuwa consistent katika international level, ambayo Simba sasa hivi ukiangalia logistically ni timu ambalo limegrow katika hiyo level ya international level. So nikirudi katika ligi letu la Tanzania, utajua kuwa Yanga, Simba kisha Coastal Union ndio timu ambazo ziko na historia ndefu zaidi katika ligi letu la Tanzania. Kwa hivyo kwa wakati huu sisi kama Coastal Union tunajua timu ambalo tunaliface, tuna face timu ambalo liko na ile tunasema kwa lugha ya Kimombo international experience. Hiyo hawezi kanyang'anya Simba. Ni timu ambalo limekuwa liking'ang'ania ubingwa wa ligi kila mwaka, kila wakati, kwa majukumu yote ambalo lile liko pale. Lakini kitu nzuri sana na football ndio ukwe katika lile hali ya ubingwa lazima ufesiane na kila timu. So kesho watakuchapa nyumbani sisi Coastal Union dhidi ya Simba. So of course tuko aware about the condition. Hata sisi wenyewe tungetamani kucheza kwa ile kiwango ambalo Simba wako, na ni very nice, very sweet kucheza katika international standards. Nisha test kucheza continental, nisha test kucheza Africa Cup of Nations. So mimi kuja kwangu katika Coastal Union, ningependa Coastal Union icheze nafasi ambalo Simba liko wakati huu ambao ni quarter finals. So nafikiria wakati huu kitu muhimu zaidi ni kulingana na matayarisho yetu na preparation yetu kwa mechi ya kesho, kwa sababu tunacheza nyumbani, tujaribu kuona jinsi ambavyo tunaweza kabiliana na timu ambalo liko na good international experience. Na sisi wenyewe tungependa kucheza katika international experience. So hii ndio ile confidence ambalo tutakuleta kwa mechi ya kesho. Nazungumzia haya kwa kuwa ukiangalia timu kama Simba kwa mchezo zao ama kwa muundo ambao Simba wanacheza, wanataka kwa lugha ya Kimombo tunasema ni timu ambayo ina impose game yake kwako, ama ni timu ambayo ina kwa Kiswahili mnasema kushinikiza mpinzani wake. Sasa sisi kama Coastal Union ambayo tunajiita Wagosi Okaya, Mbinu gani ambazo tutakuwa nazo kesho na tunacheza nyumbani tuweze kukabiliana na haya.
Coach, kwa kutambua ubora wa Simba Sports Club, kwa hicho ambacho umekizungumza hapo, bila shaka unaandaa vyema wachezaji wako. Unaingia kwa tahadhari gani katika mchezo, lakini kipi ambacho unawasisitiza wachezaji wako kuhakikisha kwamba wakienda kucheza na Simba wanakwenda kufanya kwa bidii?
Yeah, of course lazima uangalie kitu ya maana kuwa wachezaji wa Simba wako na ile ukamilivu na utulivu katika uwanja, so hawana ile kitu inaitwa panic kwa sababu wame meet all the conditions of football. Ukiwatazama kwa mechi ambayo wametoka juzi ambayo ilikuwa ni Tanzania Prison, of course wali lose. However, ukiangalia muundo wa mchezo ni ule ule, so hiyo inasema wako na ile mental strength, wako na ile ability, wako na ile uvumilivu, wako na ile utulivu katika mechi. Na of course pia wachezaji wangu nataka kuwapea kongole kwa sababu wana continue ku develop the same mental attributes katika mechi, wanazidi kuwa na utulivu, wanazidi kuwa na ukakamavu. So kitu ya maana ambalo naliomba mechi ya kesho, mechi kama hili, kuna ile ambalo linasema mchezaji anakuwa na ile composure na anakuwa na individual brilliance katika mechi, kwa sababu kitu ya maana zaidi kwa mechi ya kesho ni of course wachezaji wa Simba na wachezaji wangu wako na equal platform katika mechi kesho. So vile jinsi ambavyo nimezungumza, wachezaji ama timu la Simba inataka kushinikiza mpinzani wake. Kwa hivyo itakuwa ni mchezaji wangu katika hiyo nafasi na mchezaji wa Simba katika ile nafasi. So mbinu zipi ambalo tutaweza kuwa nazo ndio tuweze kuovercome hizo situation. Tukifaulu kuorganize hiyo situation, inamaanisha mechi liko katikati. Sasa hayo ndo zile steps ambazo tunajaribu kuangalia kama Coastal Union, ila mbinu ambazo tutazi employ katika mechi ya kesho utayatazama katika mechi pale. Nafikiri itakuwa mechi nzuri zaidi.
Kutokana na matokeo ya michezo iliyopita ambayo mmecheza na Azam na mkatoka sare ya 1-1, pengine hii inawapa confidence au inawapa pressure nyinyi kuelekea mchezo wa kesho?
Yeah, na kitu ya maana ni tumesafiri, tulikuwa away kwa mechi yetu na Azam. Tulikuwa tumesafiri kilomita nyingi zaidi. Tunashukuru Tanzania ni nchi kubwa na ni nzuri zaidi. So katika muundo wetu na Azam tunafikiria tulikuwa na good chance ya ku win ile mechi kwa sababu ukiangalia wakati ule tuliweza ku make sure that tuna control mechi vizuri na tukatangulia kwa bao, ili hali sikuwa na happy sana in terms of jinsi ambavyo wakati ambapo wachezaji wangu wawili walikuwa pale nje ya kiwanja, tuka concede bao kama tuko wachezaji 9 katika uwanja. However, siwezi kasema mechi ya Azam inatupea confidence kwa mechi ya Simba. No, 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 no. Tusijidanganye. Kila mechi ina utofauti wake, kila mechi iko na hali yake. Ukiangalia Simba ni timu ambalo linacheza baada ya mechi tatu saa zote. Wanacheza katika continental matches. Wanacheza Champions League, wanacheza league match, wanacheza Champions League, wanacheza league match. Kuna utofauti. So planning yangu ya kesho haiwezi kuwa same na planning ya Azam. Kila mechi ni tofauti. Confidence ya mchezaji wangu itakuwa jinsi ambavyo tunaleta ile mbinu ya kesho na kuleta skill yake na kuitumikia, kwa sababu Simba watathrow a different challenge kulingana na Azam kabisa. In football tunasema ni given. Umecheza mechi hii, results ambazo zilitoka yalipita kitambo sana. Mpira unaishi na current situation. Current situation inasema hivi. Tuko na Simba ambayo wako katika quarter finals ya Champions League. Tuko na Simba ambayo wako na still opportunity ya kuweza kuwin the league, na sisi kama Coastal Union ambao tunajiita wagosi wa kaya, tunajua wakaya inamaanisha nini. Tunatafuta space ambalo Simba wako, ambayo Yanga wako, ambayo Azam wako. Sasa hii ndio mtihani ambalo nataka kama club tuangalie nini nzuri ambayo Simba wanafanya, nini nzuri ambayo Azam wanafanya, nini nzuri ambayo Yanga wanafanya, kisha tuingie katika hii space, kwa sababu personnel yangu ya wachezaji wangu wako na uwezo wa kutumika katika hilo hali.
Kocha, michezo miwili iliyopita ushindi wa goli 1-1 umekwenda kuathiri. Tabora mmefunga goli 1-0 mkashindwa kurudisha, lakini Dar es Salaam dhidi ya Azam mmefunga goli 1 likarudishwa. Kwa mchezo wa kesho, nini ambacho umekibadilisha kuhakikisha kwamba timu haipati ushindi wa goli 1 au ikifungwa goli 1 inaweza kurudisha na kuongeza?
Yeah, of course katika mechi mimi ni kocha mmoja, najua sheria 17 vizuri sana. Sitaki kuongea mambo mengi. Okay?
Ya Tabora we made a goal, eh? Tulifunga bao, usisahau. Okay? Ya Tabora endo kakati analysis. My player free on goal. Sivyo? So hiyo iko out. Ya pili, kuna jambo ambalo tunazungumza katika mpira. Kuna vitu ambazo zinasemwa other elements ambalo zina affect mechi. Nikiwa na wachezaji wawili nje ya kiwanja na kuna substitution inafaa iende, kama wachezaji wangu wako 9 na wale wengine wa 11, hiyo ni other elements. So ndio kwa maana mimi nasema kuwa sitaangalia jinsi ambavyo situation iko. Okay, concern yako iko hivi na nataka kujibu kwa urahisi sana. Katika competition ambayo unajua ligi ya Tanzania ni nzito, ni ngumu kwa sababu ni timu 16. Katika football, na nataka nikueleze kwa uhakika na haki, naweza rudia saa zote. Kwa football inasema katika defense usiruhusu mwenzako afunge bao. Timu lolote katika dunia, hata ndogo. Lakini katika attack linasemekana funga bao moja zaidi ya mpinzani wako. Kwa hivyo usikue panic timu ambalo limeshinda 1-0 na timu ambalo limefunga 10-9. Katika saikolojia ya football unaambiwa timu ambalo linashinda 1-0 iko na good mental attributes. Kwa hivyo don't take away our advantages of football. Because if I ask you 10 uondoe 9 imebakia ngapi? 10 uondoe 9 imebakia ngapi? Kwa hivyo hebu fikiria timu ambayo inashinda 1-0 na timu ambayo inashinda 10-9. Mimi kama kocha kwa dynamic ya football what it is, nitaenda kwa ile 1-0.
Mwalimu, labda kuna wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho.
A fantastic question. Yeah, this is I like the question. This is the reality. Yeah, this is a fantastic question. Na miss Mabadi. Eh? Mabadi, Maulid Mabadi. Hey, second leg amjemuona. Na miss zaidi. Good scoring touch of the goals. Of course, tuna miss ile hali. Sasa ni jukumu ya wachezaji wengine ambao wako katika hilo nafasi walichukue, kwa sababu Mabadi wakati ambapo tunamlose alikuwa na good run, alikuwa anafunga katika kila mechi. Utaambiwa na kocha yote, huyu mchezaji si mchezaji any other player, mchezaji ambayo anaweza pata bao na akafunga. So tuna miss Mabadi kwa hali ya juu sana katika mechi zetu ambazo zimepita. However, ni fursa ya wachezaji wengine kuchukua hilo nafasi na kuonekana, kwa sababu hiyo ndio njia. Mabadi wakati huu alikuwa na issue ya family akamaliza. Kwa wakati huu amepata offer katika presentation yake kule Zanzibar kushiriki katika professional ambayo amepata. Tutakuwa naye mwakani, hatuko naye tena mpaka mwakani, ila tuna miss mchezaji mwingine ambayo tunamkaribia kumpata kwa sababu ya injury ni Cedric. So far amekuwa na nagging injury na think ni mchezaji angekuwa maana sana kwa mechi letu la kesho, lakini alitupia uoga kwa sababu tuko na wachezaji ambao tunaamini watatusaidia kwa mechi letu la kesho.
Swali la mwisho.
Coach, kwanza hongera, ni takriban miaka 16 Coastal Union hawajaingia katika top 4, lakini umeingia wewe, umeweza kuifanya Coastal Union kusimama